Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali ambavyo vinahusu taaluma pamoja na ushauri wa kisaikolojia. Ni siku nyingine tena ni kukaribishe popote pale ulipo ili uweze kuyapata mengi kabisa kutoka kwa mwanasaikolojia Madam Leila Abubakar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Mimi mzima kabisa. Habari za majukumu, mambo yanaendaje?
Na salama, nashukuru Mungu. Mambo yako mazuri kabisa. Naam.
Ni nyakati gani zinakuwa nyakati za furaha kwa mtu? Zile nyakati ambazo mtu anatakiwa kuwa na furaha.
Ambapo labda ameona baadhi ya mambo alikuwa anayahitajia yametimia au yanaenda kutimia, au atakapoona watu wake wamefurahi na yeye atafurahi, au atakapoona Mwenyezi Mungu amemhurumia anaweza akafurahi. Lakini pia kuna saa labda alikuwa apate majanga yakamwepuka, kwa anafurahi. Lakini wazazi wanafurahi zaidi watoto wao wakiwa wanafuraha. Naam.
Wakati umeongelea swala la wazazi hapo, nikakumbuka umoja wa wazee hapa nchini Tanzania walikuwa Shinyanga kule.
Naam.
Wamesema kwamba wamechoka kulea vizazi na vizazi. Wamesema wao walivyotulea sisi inatosha, kwa hiyo watoto wetu sio muda mwafaka hivi sasa wa kusema kwamba walelewe na wao tena. Nataka nijue kutoka kwako madam kwamba kuna athari yoyote ya mtoto kulelewa na bibi ama na babu na labda je, kuliko kulelewa na wazazi wake wawili?
Sidhani kama kuna athari ya moja kwa moja, lakini naona kwamba hii ya kuwapeleka watoto wakalelewe na bibi babu inaweza kaa na faida na pia ina hasara. Faida ni kwamba kumfanya mtoto amhurumie huyu babu yake au bibi yake kwa sababu amemlea, kwamba unatengeneza connection au uhusiano wa karibu kati ya watu hao wawili. Lakini huwezi kumtegemea baba, bibi au babu moja kwa moja kwenye malezi ya mtoto wako kwa sababu wao wamezaliwa kipindi ambacho maendeleo kama haya tulionayo sasa hayapo. Na si ajabu wasijue mbinu za watoto wa miaka hii. Kama mtoto anaweza kawa na simu na bibi asijue kama mtoto ana simu. Au anaweza kadanganywa kwamba bibi shuleni nimetumwa pesa ya Bunsen burner, hajui kama Bunsen burner ni kifaa, bibi akanajua Bunsen burner labda ni kitu cha maana, akaibiwa pesa. Kwa watoto tulionao ni watoto ambao ni machachari sana, kwa hatuwezi kusema kwamba tutawaamini na wazazi wetu wa kipindi kilichopita.
Ndio.
Kwa tuwaweke, yani tuwafanye wazazi au hawa wazee kuwa kama wasaidizi katika malezi, lakini sio walezi.
Sasa unaposema wao wawe kama wasaidizi katika malezi na wala sio walezi, unamaanisha nini hasa?
Yaani walezi tubaki sisi wazazi. Waende kwa hawa babu na bibi kama kutembea, sio kwenda ndo kama yani ndo tumewaachia majukumu yote hawa babu na bibi. Kwa sababu haiwezekani tukawaachia majukumu yote ili hali sisi tupo hai na tuna nguvu. Wao tayari walishatumia nguvu zao kutulea sisi. Wao nao tuwapumzishe. Kama hivyo wanataka kustaafu, wastaafu kwa amani, au kama wanataka kuwalea hawa watoto tuwapelekee likizo kwa likizo au wikendi hivi.
Hivi sasa tunaona kwamba wazazi wamekuwa kwa kiasi kikubwa, baadhi ya wazazi wanaachana ama ndoa inapovunjika watoto wanapelekwa kwa bibi na wala sio kuishi kwa mzazi mmoja, wanapelekwa kwa bibi ama kwa babu kwenda kulelewa huko. Alafu bado mzazi huyo anaendelea kutafuta watoto wengine huku anawapeleka kwa bibi, lakini kitu kikubwa msaada wa kuhakikisha kwamba malezi yanakuwa bora kule wanakuwa hakuna kabisa, na watoto wanaendelea kuteseka. Bibi ndio afanye maarifa ili mtoto aweze kupata chochote kitu. Unaona lina afya. Na kwa nini labda wazazi wengi hivi sasa wanakuwa hawana uchungu wa moja kwa moja na watoto wao pamoja na wazazi kule?
Mimi naona kumpelekea bibi yako na babu yako au mamako watoto wako wakulelee, kwanza ni kukosekana kwa uwajibikaji, kwa sababu lazima uwe uwajibike kutokana na mambo ambayo wewe umeyafanya. Mathalan tuseme umezaa mtoto, wewe na mwenzako mmeshindwa kulea kwa amani kwa sababu wote mna jeuri, wote mna kiburi. Haya, tuseme mama yenu bahati mbaya angekuwa hayupo duniani, mngempelekea nani? Kwa lazima mchukue majukumu ya kufanya kuyasahihisha makosa yenu nyinyi. Nyinyi mmeshindwa kuelewana, lakini mtoto hana kosa katika kushindikana kwa kuelewana kwenu. Aidha mmoja achukue mtoto aishi naye, Au kama ambavyo sheria inavyoelekeza mtoto abaki na mamake. Lakini sasa wengine ni shida kuwaamini na watoto katika zama hizi, kwa sababu mwanamke hawana stara wanawake wa sasa hivi. Mtu amepewa mtoto wake amlee, anajua huyu mtoto ni chini ya miaka 7, lakini ashamtambulisha kwa wajomba 7, 8. Hajijui yeye kama mwanamke nafasi yake iko vipi. Ashamleta nyumbani kwake mwanaume, na mtoto kashajua kwamba kuna mwanaume wa mama anakuja hapa nyumbani, na yule mwanaume naye labda ni mwanaume ambaye ni katili, anaweza kumkatili yule mtoto. Na yule mwanaume naye ameachiwa mtoto, anachukua mtoto akienda kuongea na wasichana, kuwapeleka kwenye kahawa, anaenda na mtoto. Kwa mtoto anajua vitu vya ajabu. Au yeye anaenda usiku disco, anamwacha yule mtoto na majirani. Kwa mtoto anashindwa kupata malezi yale hasa yanayohitajika. Matokeo yake mtoto analelewa na mtaa. Sasa saa nyingine ni bora kuwapeleka huko kijijini au kuwapeleka kwa bibi zao, kwa sababu ya hali yetu sisi vijana tulivyo ni kama ambao hatuna akili sawa sawa. Kwa sababu haiwezekani wewe umesha kanyaga nyoka mara ya kwanza akakung'ata, ukakanyaga nyoka mara ya pili tena ukataka akung'ate. Wewe ushafanya machaguo ambayo si sahihi, ndio maana ukashindikana na huyu baba huyu mtoto au mama wa huyu mtoto. Baadaye tena unaenda kufanya machaguo ambayo si sahihi, wanakukutana tena na mtu mwingine ambaye si sahihi. Wahesabu mtu ambaye si sahihi, mmoja, wa pili, wa tatu mpaka wa saba. Huyu mtoto yuko chini ya miaka 7. Chochote.